Vuta ni kuvute i mlangoni sasa. Vuta ni kuvute i mlangoni sasa. Baada ya Tshisekedi kukubali kuongea na Bwana Kagame, kuna vuta ni kuvute ambayo imetokea sasa. Ningetamani uendelee kunisikiliza ili ujue vuta ni kuvute ipi ambayo ndiyo inaendelea kwa muda huu. Tuna swali la kwanza. Je, Kagame atakubali kikao ambacho kinakuja punde? Majibu ni kwamba ndiyo, Kagame atakubali na watakutana na Bwana Tshisekedi. Sasa Kagame na Tshisekedi uwanjani punde. Punde wanaingia uwanjani. Sasa nataka nikuambie, kabla ya wachezaji kuingia uwanjani, kuna mambo yanafanyika hapa nje, ndio tunataka tuongelee. Kabla ya wao kukutana, kuna nini kwenye kambi ya Tshisekedi, nini kinasemeka, na kwenye kambi ya Bwana Kagame nini kinasemeka? Kama wachambuzi tunaanza kuangalia matokeo ya hili jambo ambalo litatokea. Wataingia uwanjani, ndio. Kinywani kwa Tshisekedi kutakuwa nini? Lakini upande wa pili midomo ya Kagame kuna nini? Kuna nini midomoni kwake? Kuna asali aiza kuna subira? Ni jambo ambalo tunataka sasa tulichanganue, uelewe. Vuta ni kuvute uwanjani punde, Kagame na Tshisekedi. Twende kulidadisi kwa namna hii. Unajua wanajeshi wanaposikia risasi inalia huwa wanajifunza itakuwa moja ni aina gani ya risasi, lakini vile vile wanasikiliza, je, imeingia kwa binadamu au imerushwa angani? Na sisi wachambuzi huwa tunaangalia kikao kinakuja, mpira upo kati. Sasa tunaenda kuingia kati Tshisekedi na Bwana Kagame. Wachezaji wanapokuwa nje, naomba sasa unifuate. Wachezaji wanapokuwa nje wanaandaa kuingia uwanjani, kuna jambo la kwanza linaangaliwa hapa. Kwa lugha nyingine, mpira huchezwa hata kabla hawajaingia mle ndani, kumaanisha kwamba kocha aiza msimamizi yule wa timu kwa habari ya mazoezi na wengine mwalimu yule anajifunza ni nani atacheza namba 4, nani atacheza namba 5, nani atacheza namba 9 ili kutufungia mabao, goalkeeper atakuwa nani. Lakini wakati anapanga hiyo orodha haipangi mwenyewe. Orodha hii anapanga huku akiweka timu ambayo shindanishi, timu atakayoshindana nayo anaiweka kwanza mezani kwake. Namba 9 wao ni nani? Namba 2 wao watakuwa nani? Hivi Athumani atacheza au kaumia? Dokta wake kasemeje? Mechi hii atakuwemo hatakuwemo? Wakati kocha anaanza kujifunza jambo kama hili, ndipo atajua orodha yake na yeye aiweke vipi. Hawezi kuweka orodha yake wakati hajaangalia, wakati hajajifunza ambaye anakuja mshindani wangu tutaendeje naye kwa timu yake ilivyo. Sasa Paul Kagame anajiandaa na yeye kama mmoja wa atakayeingia uwanjani. Tshisekedi amesema sina pointi nyingine, amejiandaa na ameshatamka. Kwa hiyo tunataka tuangalie upande wa pili, Kagame kuna kipi anakiandaa kwa kikao hichi ambacho kinakuja. Huenda haujui, Tshisekedi ameshatoa siri yake, ila tumsikie Kagame, tuangalie fikra za Kagame, tuangalie mawazo yake. Mdomoni kwake kutakuwa asali au kutakuwa subira? Je, KAGAME atakubali kuongea na TSHISEKEDI, ndio. Angola anavyosimamia atakubali, watakaa chini, kikao kitakuwepo. Ila sasa tunasema unamwangalia jirani yako ana wachezaji wangapi na wana nguvu gani. TSHISEKEDI amesema, naanza na TSHISEKEDI afu nimalizie na KAGAME. TSHISEKEDI amesema kwamba naomba kikao na KAGAME, na nitakapokuwa na KAGAME kikaoni sina jambo jingine nitakalomuuliza. Nina moja kama mada ya mezani. Unataka nini na nchi yangu? Unataka nini na raia wangu ambao unawaua? Huku ukija tu kutafuta zako madini ili ujitangaze ulimwenguni kwamba wewe ni nchi mzalishaji wa madini. Naomba unipe maelezo mezani, kwa nini unaniuia raia wangu kwa kuja kutafuta mali yangu? TSHISEKEDI amesema atamwomba KAGAME ajibu kwa hilo. Ina maana TSHISEKEDI ameshamaliza, hana mada nyingine atakayosema, hana cha kuongeza wala cha kupunguza. Lakini tumsikie KAGAME basi. Hichi kikao sio kwamba ni cha mara ya kwanza kuwepo. Katika kumdadisi mtu unaangalia nini kimefanyika hapa nyuma na nini kingine anaweza kuja nacho leo. KAGAME sio kwamba atakosa neno la kuja kuongea. KAGAME sio kwamba atakosa neno la kuja kuongea. Hapana. KAGAME analo neno la kuja kuongea. Na kipi kitatuambia kwamba KAGAME ataongea hili na hili? Ni utafiti, ni kuangalia yaliyopita ni yapi na leo KAGAME anaweza kusimamia sehemu gani. Kuna wengi ambao hawajui. Rwanda mpaka dakika hizi ana madai anayatoa ambayo anataka Kongo iitimize. Ina maana ili kujibu kwamba Rwanda ni KAGAME atakuja na nini, majibu yapo. KAGAME ana mambo ambayo yapo kwenye karatasi yake, na kwa kuwa yapo kwenye karatasi yake, anasema jambo la kwanza ni hili: RDF waliokuwemo ambao wapo Kongo sasa hivi ni watu waliotesa raia wake huko kwake Rwanda, na watu hao walikimbia mpaka kwenye misitu ya Kongo. Anakuja kuwawinda watu hao, naomba watu wangu Kongo. Miaka iliyopita mpaka akasema kwamba kama Kongo hauwaoni, naomba niingie nije nikawachukue, nije niwashike niwarudishe. Rwanda akawa ameingia nchini Kongo. Kwa hiyo hayo ni madai ya kwanza ya KAGAME kwamba kama mimi nakuja Kongo, ni kwa sababu nakuja kutafuta waasi wangu walioiasi serikali yangu, watu ambao walishughulika na kuua watu kadha wa kadha. Moja. Jambo la pili ni kwamba KAGAME anadai ya kwamba wasema Kinyarwanda, wapo wasema Kinyarwanda wa Kongomani ambao haki zao zinafanyeje, zinanyongwa. Kabila hili hata kama si Wanyarwanda lakini ni Wakongomani, licha kwamba ni Wakongomani ila wanaishi Rwanda, wanaishi Kongo. No, licha kwamba wanasema Kinyarwanda lakini wanaishi Kongo. Sasa watu hawa ni watu ambao tunachangia nao lugha moja. Sasa kuteseka kwao na sisi tupo sio vizuri, lazima tuwe tunawatetea watu hao. Na kwa sababu hiyo, katika kuteseka kwao watu hawa, wamoja wao mpaka hivi wapo huku kwangu Rwanda kama wakimbizi. Wengine wao hivi tunavyoongea wapo katika mji aidha nchi ya Uganda. Hivyo basi mimi kama KAGAME niko pale kutetea ili kabila ambalo nataka kuonewa.
Inatakiwa Kongo achukue watu wake ambao ni Wakongomani walioko kwangu Rwanda kama wakimbizi, na vile vile wa ambao wapo kule Uganda warudi maya nyumbani kwao Kongo, na watu hao wachukuliwe kama watu wengine. Ni jambo lingine ambalo Kagame analidai sana mlangoni tangu siku zilizopita. Unaona mwiba ambao Kagame anauweka, vigezo anavyoviweka mbele ili kujitetea, mambo kama na hayo. Naomba twende taratibu kwa kuchambua jambo hili, sio unaenda haraka haraka. Mpira tunauona unakuja kesho, kesho kutwa watakuwa uwanjani, lakini usitazamie kuna mambo mapya yatakayojitokeza. Ni haya yatakayoongeleka, ni miongoni mwa mambo yatakayokuwa mezani. Sasa kaa ukimdadisi mchezaji mwenzako na ni timu jirani kwamba itakujeje, nitamfunga vipi. Lakini sasa kama ulimsikia Tshisekedi alisema kwamba alipokuwa Addis Ababa ya kwamba na naambini kwamba nilikwambia, alidai kwamba siko pale kulitetea kabila fulani, mimi si beki wa kabila fulani, mimi si mtetezi wa kukaa natetea kabila fulani. Hilo kabila analoliongelea ndilo hili ambalo nakufunulia hapa leo kwamba wale watu kumbe wana kambi Uganda, wana kambi Rwanda, wanataka warudie. Na ambaye anasimamia hiyo ni nani? Kagame. Anasema kwamba watu hao wanataka warudi makwao. Tshisekedi akiangalia kwa jicho la nne, anaangalia kwamba sio ajabu nitakuja kupakiziwa wanajeshi hapa, kwamba wakimbizi wanarudi na anaendelea kupokea vikosi vya wanajeshi wa Rwanda tena kuingia nchini mwangu. Ndiyo maana mpaka sasa Wakongo wako macho, hawajalitaka hilo jambo. Hilo ni jambo ambalo inatakiwa ulijue. Lakini jambo la tatu, pointi ya tatu ambayo yuko nadai Kagame ni hii hapa. Kagame anadai kwamba kuna MU waliofanya kati yake na Tshisekedi, Rwanda na Kongo. Kuna MU iliyofanyika. Naomba nikufunulie kidogo, niachie wazi hapa MU ni nini. Waingereza MU wanaiita memorandum, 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 memorandum. Hii memorandum understanding, ile M ni memorandum na ile U ni understanding. Hii memorandum understanding ni nini? Kagame yuko nadai jambo hili sana. Sasa kuna watu ambao hawajui maana yake hii MU. MU kwa Wafaransa wanaita M U E, M U au E. Sasa ili jambo Kagame analidai sana kwamba kuna makubaliano walifanya na Tshisekedi kuhusu mgodi wa Namoya. Mgodi wa Namoya, machimbo ya kule Namoya. Namoya, hii Namoya inapatikana wapi? Maniema. Maniema kule kuna mgodi, machimbo ya dhahabu ambayo walifanya mkataba. Mkataba upi? Ano, walifanya maelewano. Maelewano gani walifanya na Tshisekedi? Walisema kwamba tufanye machimbo kwa pamoja, tuchimbe kwa pamoja, lakini kila mtu alete mchango wake. Rwanda akasema kwamba mimi nina vifaa vya kuchimba madini. Tshisekedi akasema upande wangu nina mali, nina madini yenyewe. Kwa hiyo wewe unaleta vifaa vya kuchimba, kwa kuwa Kongo hauna vifaa, mimi nina vifaa. Tunachanga nguvu, vifaa na mali yenyewe, tuende kuichimba. Na wakati tutakwenda kuchimba, mapato tutagawa vifuatavyo. Naomba nikukumbushe jambo moja, unaweza kujiuliza huu mgodi wa Namoya ulianza lini? Mwaka 2013 ndio mikataba makubaliano ya kwanza yalianza kuingia nchini Kongo. Tshisekedi yalikuwa bado hajafika. Lakini mwaka wa 2016 Namoya kazi ikawa imeanza huko Manyema. Sasa naomba nikueleweshe kidogo habari ya memorandum understanding.
Memorandum understanding ni kitu gani? Watu wanasema ni mkataba walioingia na Tshisekedi. Nikufungue kidogo uelewe. Tunaposema memorandum understanding, memorandum understanding ni nini? Memorandum understanding ni makubaliano. Haya makubaliano mnakaa mnakubaliana. Kwa mfano, naomba nikupe mfano. Chuo cha Kinshasa inkin inasema kwamba tutakuwa na makubaliano na chuo cha Harvard Marekani. Chuo cha Harvard Marekani, tutakuwa na mawasiliano na chuo cha Kinshasa. Sasa katika kufanya kwao wanaambiana kwamba wanafunzi watakaomaliza Kinshasa tutakuwa tunawatuma 20 kila mwaka kwenda kusomea Marekani. Lakini Marekani naye anasema kwamba na mimi wa kwangu 20 watakaokuwa wanamaliza kila mwaka nitakuwa na watuma nchini Kongo kufanya practice, kujifunza Afrika ilivyo. Basi watakubaliana hilo, ila baadaye wanasema faida za nchi zitakuwa nini? Moja itakuwa ni ile elimu, lakini mbili, hawa watu wataenda kufanya mfano project na vinginevyo watakavyovifanya. Tutafaidi nini kama vyuo viwili? Faida tutagawa hivi, tutagawa hivi, tutagawa hivi. Hayo ni makubaliano. Watakachosainiana hapo inaitwa memorandum. Sasa kwa habari ya nchi, memorandum understanding ni makubaliano tu kwamba migodi hii tutaichimba na wewe utaleta hiki na mimi nitatoa hili, na tukishatoa hayo mambo mawili, basi mgodi utakuwa unaendelea. Na katika kuendelea kwa mgodi huu pasenti zako zitakuwa hivi, pasenti zako zitakuwa hivi. Kwa nini inaishia kuitiwa memorandum understanding? Ni kwa sababu, kwa nini isiitwe mkataba? Kwamba walifanya mkataba. Sio mkataba, sio mkataba kwa sababu moja tu. Utaitwa mkataba mpaka pale jaji mkuu, jaji wa taifa atakwenda kusaini, kuidhinisha. Moja kwa moja unakuwa ni mkataba. Na kwenye mkataba kuna vitu ambavyo huwa vinawekwa kwamba utakaposubutu kusitisha makubaliano yetu haya, basi mimi hutanilipa bilioni kadhaa. Atakayesubutu kukata haya mambo atalipa mwenzake bilioni kadhaa. Hayo sasa yanachukuliwa kwenye mkataba. Aidha, mkataba huo unapita memorandum understanding, inaletwa inapitishwa kwenye bunge la taifa, bunge linapiga kura, inaidhinisha, na moja kwa moja mkuu wa sheria nchini anaweka sahihi ili kukubali kwamba inakuwa mkataba. Hapo unaitwa sasa mkataba. Lakini rais akisaini nje na haya mambo mawili, bunge aidha mkuu wa sheria wasipokaa chini hawa na kusaini, unaitwa mpaka hapo sio mkataba, bali ni memorandum understanding. Ndicho ambacho Kagame walisainiana na bwana Kagame, na maana Kongo na Rwanda. Na Rais Tshisekedi tulimfuata akasema kwamba alizunguka nchi 9 zinazozunguka Kongo ili aangalie mahusiano yao, waangalie namna gani watakavyofanya nini kukuza uchumi wa hizi nchi 9. Na katika kukuza uchumi wa nchi 9 itaomba nini? Itaomba mimi tuwe tunafanya biashara business na nchi jirani wanaotuzunguka. Na moja kati ya business walionanili akaja kuweka mkataba na nani, memorandum understanding na Kagame katika hilo. Nchi zingine wana mikataba aidha memorandum walizoziweka. Sasa memorandum understanding hii hapa ndio anaendelea kudai bwana Kagame kwamba kuna makubaliano tulifanya, mbona umeivunja? Na alivunja hii bwana Tshisekedi kwa sababu kwamba aliangalia kwamba nitumike na jirani zangu vizuri kwa moyo mkunjufu, kumbe adui ana kisu cha kumchoma mgongoni, mbele wanacheka na kwa nyuma na mdunga kisu. Alipoona hayo akakata, akaona nilifikiri uko mtu mzima, kumbe akili yazimo, akakata.
Sasa katika kukata memorandum understanding inakuwa nini? Hakuna hasara kwamba tunadaiana hili, tunadaiana hili, ni siku hiyo hiyo tumeisha. Kama ni kuchukua chako, kila mtu achukue chake, kazi kwisha. Lakini ungelikuwa ni mkataba, basi Kongo ilitakiwa kulipa mabilioni ya hela kwa Rwanda kwa kuvunja mkataba. Na ndicho hicho ambacho ulikiona kimetokea Tanzania alipoingia Bwana John Pombe Magufuli. Alifika na akakata mawasiliano, mikataba na makampuni ambayo yalikuja kutumika Tanzania, mmoja ya migodi, zingine za hivi, zingine za lile na lile na lile na lile. Alipovunja hivyo Bwana Magufuli, kuna kitu kilitokea. Wale wenye mashirika makampuni yale yalifungua mashtaka, na ndio maana unakuta majaji wa Tanzania, wanasheria wa Tanzania walipwaya katika maswali walioulizwa. Kama kufuata kwenye TV, wengine walifuata kwenye TV, kwa sababu ulikuwa ni mkataba waliosainiana kabla ya Magufuli. Mkataba ndio walisaini. Magufuli alipofika akakata, akasitisha. Basi kwa kuwa ni mkataba, inatakiwa Tanzania ilipe pesa kwa haya makampuni ambayo mmekata mkataba ghafla, kwa sababu sio memorandum understanding. Sasa kwa Tshisekedi alikuwa na sababu ya kukata muda wote ule, kwa sababu si mkataba. Naamini msikilizaji wa Iyamba yuko anena na kufuata vizuri na kuelewa nini kilichopitika na nini tunatazamia mezani siku zijazo. Hiyo ndio memorandum understanding. Tshisekedi kuvunja aliona si lolote, sio mkataba, ni memorandum understanding. Sasa tuende katika hili ambalo Tshisekedi anaangalia Rwanda atakuja kudai. Hilo ni ambalo tunatazamia kwamba Rwanda atapanda nalo mezani. Hayo matatu ni makuu pamoja na mengine. Sasa zile pasenti ambazo waliambiana na mkataba umekufa, aiza memorandum na ikawa imekwisha. Beton akasema siendelei na mtu ambaye tunacheka kwa mbele na baadaye kisu kinakuja kwa nyuma. Kwa hiyo katika kudadavua mambo sisi tunaangalia haya matatu ni kama atakuja nayo mezani, ni kama haya matatu atakuja nayo Bwana Kagame, na Kagame akija na haya matatu, kwa hiyo Tshisekedi wajipange, tutaongea nini baada ya haya kuja mezani. Moja RDF, moja RDF, mbili wa ambao wako Kongo, mbili Wanyarwanda ambao wako Kongo wanaonewa na wengine wangali ukimbizini warudi kwao, na habari ya MU ambayo ni Memorandum Understanding. Hilo tunaliona, hilo tunalipata kama wachambuzi kwamba licha kwamba Kagame atakuwa, Tshisekedi ana mada yake tayari ameshatangaza, lakini bwana Kagame naye haya hayatakosa kuongeleka. Wakongo wanajiandaa kujibuje katika swala ya kuwapokea wakimbizi wao walioko Rwanda na Uganda. Wakongo wanalipokeje katika jeshi RDF walioko Kongo? Rwanda anasema naomba watu wangu nije kuwasaka warudi kwangu, lakini vile vile anasema kwamba mikataba tulikubaliana, wewe unaendelea kuivunja, aiza memorandum unaendelea kuvunja. Sasa kama Iyamba Lyetu ambao wapo hewani, kuna jambo nataka niulize. Je, mada hii ungilitaka, mada hii siku Angola atawaweka chini, ungilitamani awakusanye kwenye TV ili dunia mzima ifuate hiyo mada, kwa sababu wameshakutana mara nyingi faraga, lakini iwekwe moja kwa moja kwenye TV, iwekwe moja kwa moja hadhara, ili watu wote wawe wanaona, wajue rais kaongea nini na rais wa Uganda naye kaongea nini. Msikilizaji wa Iyamba, wewe utasema jambo gani? Je, ikwe débat contradictoire ambayo itawekwa hadhara, kila mtu afuatilie na maoni watu wapeleke pale? Ungetamani Iyamba Lyetu iwepo pale, ikuweke mitambo ili ufuate kitakachoendelea au vipi? Majibu ni kwamba haitawezekana.
Sisi waliofanya maswala ya resolution des conflits pacifiques au resolution pacifique des conflits, tunasema kwamba mada kama hizo huwa haziwekwi hadhara. Débat contradictoire ndio inawekwa hadhara. Kwa sababu gani débat contradictoire inawekwa hivyo? Inawekwa hivyo maana kwamba kwa sababu kuna kuwaga kuna kuka wa juge, wa greffier na wa procureur. Kwa lugha ya Kiswahili wapo majaji, wapo kuna mjaji, kuna msajili na kuna mwendesha mashtaka, ndio wanakuwa wanatakiwa kuwepo hapo. Lakini sasa haiwezi kuwa hiyo. Hii ni nini? Ni suluhisho, kusuluhisha, kupatanisha. Hatuwezi kwenda kama débat contradictoire, lakini Wakongo wangependekeza kwamba waweke live, dunia nzima isikie, ili tuende kufunga mikataba na mikataba aweza kukutana na kukutana kwa hawa watu wa nchi mbili. Asante sana, naamini utakuwa na la kuongea. Huo ndio mtazamo tunaona kitakachokuwa uwanjani punde. Sasa unasemeje? Jambo jingine gani utamwambia Tshisekedi aende kujibu mbele ya hawa jamaa wakileta ya mambo mezani? Mchango wako kabla hawajakutana, maana punde wataingia uwanjani. Ni Bwana Eli.